Ndugu zangu, michezo ni jukumu letu, ni jukumu la serikali, ni jukumu la Watanzania. Serikali kama mnavyojua, tumejitahidi sana kukuza sekta ya michezo na kufika kama mnavyoona timu zetu pazuri, tunashindwa kumalizia kule mbele, lakini Mungu atatupa uwezo tuweze kumalizia pamoja na ufundi wa makocha wetu. Lakini michezo pia ni gharama, ndugu zangu. Sasa serikali tumejitahidi, tumehamasisha, tumetoa vivutio, wana michezo wametuitikia, timu za mipira, vilabu vimetuitikia vizuri, vinasonga mbele, lakini tumefika pahali na uchache wa bajeti. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu wa Tanzania kutoka sekta zote, serikalini, sekta binafsi, wafanya biashara, mashirika mbalimbali, tuchange ili timu zetu zipate kwenda kucheza kwa moyo na waende wakashindane na sio kushiriki. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu kwenu Watanzania wenzangu, tuchangie timu zetu ili ziende zikawakilishe jina la Tanzania. Na kwa kuanzia, nimekuwa nikizunguka huku na huku. Sasa mimi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marafiki zangu wameniahidi na wamesema tutachangia shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndiyo kitangulizi. Changieni timu zetu ili ziende zikashiriki vyema. Sasa baada ya ombi hilo, kwa heshima na taadhima, na kuomba mchangie timu zetu, tusaidie serikali. Michezo ni yetu wote, michezo inawakilisha Tanzania vizuri sana, na waziri mkuu ataniwakilisha hapo kwa vizuri, na nategemea aje kunipa ripoti ambayo itanipa moyo sana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, naomba tuendelee na michango. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuanzilishia uchangiaji kwa shilingi milioni 500 na ana matarajio makubwa nanyi kwamba tutachangia kiwango kikubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mchango wako. Wana michezo na wadau wa michezo wamefurahi na wote wamesimama hapo wakiwa wanakupigia makofi.
Nashukuru sana Waziri Mkuu.